La tazalu ummati bikhair, umma wangu hautaacha kuwa katika kheri, ma lam yafshu fihim waladu zina, maadamu hakutaenea katika umma wangu watoto wa haramu wa uzinifu. Fa idha fasha fihim waladu zina, kwani wakati ule kutakapoenea watoto wa haramu wa uzinifu katika umma wangu, fa aushaka an yaummahum Allahu biiqab, katika riwaya biadhab, basi itakuwa ipo karibu mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwapatiliza watu hawa kwa adhabu. Allah azza wa jalla aijua yeye ataiteremsha kwa namna gani. Katika maafa, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, huo ni ushirikina, dhambi lililokubwa zaidi. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, dhambi la pili baada ya ushirikina katika ukubwa na uovu na ubaya ni dhambi la kuua. La tatu, wala yaznun, na wala hawazini. Katuambia wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Zina haikurubiwi. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi asema wazina yajma'u khilala ash-sharri kullaha, na uzinifu ni ndilo dhambi ambalo linakusanya sifa za shari zote. Min qillati din, pungufu wa dini, dini na imani ya mzinifu inakuwa ipo chini mno. Fala takadu tara zaniyan illa wa huwa qalilu din, huwezi kumwona mzinifu wa kiume au wa kike isipokuwa kwamba dini yake ipo chini mno. Na ndio maana wanataja wanazuoni kwamba miongoni mwa athari za zina ni kwamba inaondoa nuru ya iman katika moyo wa mzinifu kama huyo. Wa dhahabi alwara'i, na kuondoka kwa ule uchaji Mungu, anakuwa Muislamu kama ambaye hajali. Wa dhahabi alghira, na kadhalika miongoni mwa shari na athari mbovu ya uzinifu ni kwamba inamuondolea Muislamu nguvu ya ghira. Ni ile nguvu inayokuwa katika nafsi ya Muislamu inayomzuia na kufanya mambo ya haramu. Kwa hiyo si ajabu kumwona mzinifu ni mtu anayeona kwamba ni wepesi mambo ya aibu na mambo ya madhambi kwa watu wake na familia yake, kuanzia mkewe na banati zake na watoto wake, kwa sababu yeye mwenyewe jambo lile amelizoea la uchafu. Kwa hivyo ghira inamuondokea kabisa. Fasadi almurua na kadhalika murua, adabu na akhlaqi zinazohusiana na Muislamu zinapotea. Katika mambo maovu ya uzinifu, ikhwata al-iman, asema athari yake ya kwanza ni qat'ul ansabi, nasaba zinakatika. Nasaba ya mtoto wa zina haihusiani na baba, hata kuitwa baba pia nawe itakuwa si lafdhi ya kisheria, bali yule aliyesababisha mimba ile hapewi nasaba ya kwamba mtoto wa uzinifu aliyezaliwa huyu ni babake na huyu ni mwanake. Wa man'u ma yataallaqu biha, na pili kuzuia yale yote yanayohusiana na nasaba hiyo, min almuharramat, kuhusiana na wale wanawake wasioolewa, na almawarith, na mambo ya kurithi, wa silat alarham, na mambo ya kuunga kizazi. Haya yote yanaanguka, maana nasaba ishaanguka. Ikiwa nasaba haijasimama, urithi hauwezi kupatikaniwa, na wala silatul arham haiwezi kuwepo, na wala mwanamke fulani kuwa hawezi kuolewa pia haiwezi kuwepo. Wama jara majra dhalika mimma yubtiluhu azina, na yote mengine ambayo yanakwenda katika barabara hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanabatilishwa na uzinifu. Hii jumhuri ya wanazuoni yote imesimama juu ya huu msimamo ambao Waislamu wamekuwa nao hivi masiku ya nyuma, bi anna walada zina la yarithu min azani, ya kwamba mtoto wa uzinifu harithi kutoka kwa yule aliyezini na mamake, bali urathi wake uko kwa mamake, nasaba yake inafuata mamake, na mengine yote yako kwa mamake.